Thank you. Napenda nichukue muda kidogo katika masaa za mhubiri wetu tupate kwanza kupokea mtoto katika ibada. Naomba mama mwenye mtoto aje, hata watoto kama ni wawili, watatu, kwa maana leo ni siku ya kipekee kwa sababu ya hiyo. Amen. Mwingine, hiyo ni baraka. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Mahali Evelyn anashiriki Kahawa West, programu yao iko tight. Siku ya kuombea watoto ukikosa, utangojea miezi ingine mitatu mbele, eh? Mwaka. You see, once a year. Na ni vizuri kwa maana hiyo ni programu yao. Haleluya. So tukisema hivyo tunamaanisha watoto hawa hawana vikwazo mbele za Mwenyezi Mungu. Ni baraka Mungu ametupa. Kuwaweka wakfu ni kuwashirikisha katika mwili wa Yesu Kristo, ili hata tukipata neno wawe wamefanyika washirika. Haleluya. Napenda nisome katika maandiko ya Luka Mtakatifu mlango wa 2. Kiini cha somo ni mfano wa Yesu kupelekwa hekaluni. Chapter 2 verse 22. Mfano wa Yesu kupelekwa kanisani ama hekaluni. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wakamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto aliyekifungua mimba wa mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili na makinda na njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye akiwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Nimesema mlango huu unatuonyesha kwamba Yesu Kristo aliye Bwana katika ibada zetu, hata yeye alipelekwa hekaluni kulingana na maagizo na maandiko yake Mwenyezi Mungu. Alipelekwa kuwekwa kwa Bwana. Wakati mumeleta hawa, mumewaleta kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa maana katika hekalu hili ndio wewe unakutana na Mungu, na baraka zako na mali yako na familia yako na watoto wako unaleta kwa Bwana. Na hata hivyo Bwana naye anahusika katika jamii yako, katika nyumba yako. Sisi tunafanya kama Yesu pia alivyofanya, ili tunamuika Yesu, tunamuika na kila kitu aliyofanya kuwa kielelezo katika maisha yetu. Hawa watoto mtaanza kuwafundisha mkisema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana ndiyo haki. Waheshimu baba na mama yako, hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Kabla wewe uwafundishe hiyo ili wapate heri, inasema mstari wa 4, nanyi kina baba msiwachokoze watoto wenu. Inamaanisha you will handle them na lugha nzuri. Umesikia mama akiita mtoto ng'ombe, mbuzi, yeah? Sasa hiyo ni kumaanisha amemchokoza na anamlea vibaya, si ndio? Mimi nimeona napita hapo njia nasema ng'ombe hii, kiangalia ni mama na mtoto. Sikuona ng'ombe hapo, si ndio? Ningeona ng'ombe nikafikiria amekosa. Sasa ukalee katika lugha ambayo inaleta heshima kwa Mungu, huyu mtoto naye akue akiwa na heshima, si ndio?
Kuna watu wazima walilelewa na machungu sana. Sote shida inayowasumbua katika maisha na ndoa zao, ukiangalia nyuma, alilelewa na wazazi ambao hawana heshima. So machungu yale ameyabeba, ameyaleta kwake. Msingi ambao utawekea huyu mtoto itamsaidia katika maisha ijayo, na pia ushirikiano ya huyo mtoto na wewe mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, enyi kina baba, waleeni watoto katika adabu na maagizo ya Bwana. Hapa kanisani ndio tunapata maagizo ya Bwana. Leo nimefundisha watoto hapa, si ndio? Na pia wengine kukala makaratasi, wafanye coloring. Mwingine anasema, "Oh, sitaki." Namaanisha kule anatoka kuna shida, si ndio? Hatambui mwalimu, pastor, eh? Najifanya hapo kuwa pastor. Mtoto, "Oh, sifanyi hiyo." Kwa sababu gani? Kule anatoka kuna shida. So sometimes tunakulaumu, lakini kumbe ni kilicho mahali unatoka, jinsi umelelewa na kilicho ndani mwako ndio ambacho. Lakini tukiwalea katika Bwana watapata adabu. Adabu sio kiboko. Adabu ni ile malezi utaanza nayo. Akikua, akijua wewe mzazi umemlea katika heshima na mwelekeo mzuri, na mnapofika hapa kanisani, nasi tunawasaidia kama kanisa kuwalea katika Bwana. Bwana asifiwe sana. Amen. Unaona hapa nje kunakuwa na watoto wengi sana, lakini saa zingine wanashinda mwalimu. Mwalimu anaongea, wanachomoka kwa dirisha pande hii. Mwalimu anaongea, wanapita nyuma yake hivi. Tusaidiane, kanisa, mzazi na shule, tulee watoto vizuri. Haswa msingi ya mtoto ni mzazi. Enyi kina baba, mwalee watoto wenu katika Bwana, watakuwa na adabu njema. Amen. Kanisa, tusimame tupate kuomba, kushukuru Mungu. Nitaomba Juma aje anisaidie. Hivi ndio nilifundishwa zamani. Anaitwa? Keiri Muthoni. Muthomi. Keiri Muthomi. Basi tushukuru. Baba Mwenyezi Mungu, Keiri Muthomi ni baraka, mtoto ambaye umempa dada wetu Evelyn kwa ajili ya makusudio na mapenzi yako, na wewe ukampa na umemuagiza kumlea katika maagizo yako. Amemfikisha katika madhabahu haya, nasi kanisa tumempokea kwa heshima na utukufu wako, kwamba ni baraka na ni makusudio yako katika maisha yake mtoto huyu. Asante kwa maana ulikupendeza wewe. Na sasa tunaomba baraka zako na mwelekeo wako na nguvu zako juu ya huyu mtoto, kwamba umbali wamefika hata hizi siku chache ni mkono wako. Nayo Mwenyezi Mungu una nguvu ambayo hupungukiwi kuzidi kumuongoza katika malezi ya huyu mtoto, akiendelea kumlea katika maagizo yako na katika madhabahu yako wewe Mungu. Asante, tumempokea, umbariki, umuinue, atakapokuwa mkubwa wa kimo atakukiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nasi tutasema ni asanti na sifa na utukufu ni kwako. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Anaitwa?
Favor Nanzala.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, nimemshika Favor Nanzala mikononi mwangu. Ameletwa katika madhabahu haya kwa makusudio ya kumuweka wakfu kwako. Nami namuinua mikononi mwako nikiomba baraka zako juu yake, ushindi mkubwa katika maisha yake na katika wazazi wake ambaye Bwana umewapa kuwa baraka. Nayo kanisa tumempokea, baraka kwa kanisa hili na maisha yake tunainua kwako. Zidi kuwapa nafasi njema na neema yako, kuzidi kumtunza katika mahitaji yote. Mtoto huyu atakapokuwa mkubwa kwa kimo, atakukiri Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yake, naye ataishi kukutumikia, na wewe jina lako litatukuzwa, kwa maana wewe ni Mungu. Kwa Yesu Kristo Tunaomba na kuamini. Mwenyezi Mungu, namuinua Jocelyn Olivia mikononi mwako. Asante kwa kumleta kwa maisha ya wazazi wake kuwa baraka. Nasi kanisa pia tunampokea kuwa baraka kwa kanisa hili, tukiinua maisha yake mikononi mwako, tukijua Bwana una makusudio mema na maisha yake na baraka katika nyumba hii. Namuinua Jocelyn mikononi mwako kwamba Bwana utasiti kumpigania, kumtunza na kumuinua anapolelewa na wazazi wake. Atakapokuwa mkubwa wa kimo, atakukiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Asante kwa maana wewe umetenda mema, tunakushukuru, tunakuinua, unastahili. Katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Hebu tuombe. Mwenyezi Mungu, jamii hizi wamekutambua kwamba hakika bila wewe hawawezi. Kwa unyenyekevu mkubwa na jinsi wametoa mioyo yao kuleta watoto hawa katika hekalu hili, Baba, uwabariki kusimama nao kwa kila njia wanaopita, wakukumbuke wewe katika kulea watoto hawa, na watakuwa washindi wa kulitukuza jina lako. Asante maana kanisa tumewapokea, tunawaombea baraka tunaposhiriki pamoja, tukalitukuse na kulinua jina lako. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Mwende kwa amani, Bwana awabariki.